Katika jitihada za kuendelea kulipa hadhi jiji la Dodoma ambalo kwa sasa ofisi nyingi za serikali zimehamia huko, ndani ya kipindi cha miaka miwili tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, barabara zenye hali nzuri zimeongezeka kutoka kilomita 699.625 mwaka 2020/2021 hadi kilomita 1925.084, sawa na ongezeko la asilimia 175.16 kwa mwaka. Meneja wa TARURA mkoa wa Dodoma, Mhandisi Rusako Kilembe, amesema ongezeko la bajeti limechangia kuimarika kwa hali ya mtandao wa barabara, ambapo barabara zote zenye hali ya wastani zimeongezeka kutoka kilomita 2098.875 mwaka 2020/2021 hadi kilomita 2755.844 mwaka 2022/2023.
Kwa mkoa wa Dodoma, nikianza na mtandao wa barabara unaosimamiwa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Dodoma, una barabara zenye urefu wa kilomita 7540.94, na kati ya hizo barabara kilomita 2702 ni barabara zile za makusanyo au collector roads, lakini pia tuna kilomita 4004 ambazo ni barabara za feeder roads au mlisho kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia tuna kilomita 834.035 ambazo ni barabara zile za jamii au community roads. Lakini sehemu kubwa ya mtandao ni tabaka la udongo na changarawe, ambapo sehemu hii ina jumla ya urefu wa kilomita 7238.58 sawa na asilimia 95.9. Mtandao wote wa barabara zilizopo katika tabaka la lami na zege ni kilomita 302 sawa na asilimia 4 ya mtandao wote wa barabara. Kwa mafanikio ambayo tumepata kwa kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa TARURA mkoa wa Dodoma, kwanza kabisa ni kuongezeka kwa vyanzo vya fedha. Kama unakumbuka mwaka 2020 tulikuwa na chanzo kimoja, lakini sasa hivi tuna vyanzo vitatu. Mwaka 2020 tulikuwa na chanzo kimoja tu cha matengenezo ya barabara kutoka fedha za mfuko wa barabara, lakini sasa hivi vimeongezeka vyanzo vya fedha kutoka chanzo kile cha tozo, lakini fedha zile za jimbo kutoka serikali kuu ambazo zimeongeza vyanzo vya fedha vya matengenezo ya barabara. Aidha, wakala pia umeweza kuongezewa, ukiangalia hali ya mtandao umezidi kuimarika kwa katika kipindi hivi viwili vya serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo katika mwaka wa fedha 2021 tulikuwa na barabara zile ambazo zenye hali nzuri, tulikuwa na kilomita 699, lakini barabara zile zenye hali ya wastani tulikuwa na kilomita 2098.87, na barabara mbaya tulikuwa nazo kilomita 4197. Lakini tulipoanza ule mwaka wa fedha tu 22/23, barabara zenye hali nzuri ziliweza kuongezeka kutoka ile kilomita 699.62 hadi 1925.08. Lakini barabara zile zilikuwa zina hali ya wastani ziliongezeka kutoka kilomita 2098 hadi kilomita 2077 sawa na asilimia 31.3 zilizoongezeka. Lakini pia barabara zile zilikuwa na hali mbaya kilomita 4197 zilizokuwepo mwaka 2020/21 ziliweza kupungua hadi kufikia 2860.92 ambayo sawa sawa na asilimia 31.8 ya hali ya mtandao. Kwa hiyo mtandao umeendelea kuimarika wa barabara tangia tumeanza kuongeza vyanzo vya fedha kwa maana ya TARURA mkoa wa Dodoma. Aidha, kumekuwa na ongezeko la matengenezo ya mtandao wa barabara. Katika mkoa wa Dodoma wakala umefanikiwa kuwa na ongezeko La matengenezo ya mtandao wa barabara. Ukilinganisha mwaka 2020/21 tulikuwa tunajenga kilomita 1.5 tu ya lami kwa mkoa wa Dodoma. Kiwango cha changarawe tulijenga kilomita 260 katika mwaka wa fedha huo 2021. Lakini pia tulijenga madaraja mawili kipindi hicho. Lakini tulipoanza tu mwaka wa fedha 21/22 barabara za lami ambazo zilikuwa zimejengwa kwa mwaka huo wa fedha ni kilomita 33 ambazo zimejengwa katika mkoa wa Dodoma mahala katika kila wilaya jiji la Dodoma, lakini pia na kule Chemba, Kondoa, Kongwa tumekuwa tukijenga. Lakini pia tumejenga na madaraja mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha 21/22 tumeweza kujenga madaraja matano ukilinganisha madaraja mawili tu yalikuwa yamejengwa katika mwaka ule wa fedha wa 2021. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao 22/23 tunajenga kilomita 32.41 za lami. Kadhalika tunajenga barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 579.76 ukilinganisha na kilomita 260 tu mwaka 2020. Na madaraja ambayo tunakwenda kujenga sasa hivi ni madaraja 6 kulinganisha na madaraja mawili ambayo tulikuwa tumejenga wakati huo mwaka wa fedha 2021. Kwa hiyo unaweza kuona ni ongezeko kubwa sana la mtandao wa barabara unavyoimarika na unavyotengenezwa. Na ukiangalia kwa miaka miwili tu tunakwenda kujenga kilomita 65 za barabara ambazo ni zaidi ya kilomita zaidi ya asilimia 30 ya mtandao wa barabara ambao tulionao. Kwa hiyo unaweza kuona kwa miaka miwili kama tunaweza kujenga barabara asilimia karibu takriban asilimia 30 ya mtandao tangu tulionao mtandao. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ya ujenzi wa barabara katika mkoa wa Dodoma. Aidha, barabara hizo kwa mwaka wa fedha 22/23 tunajenga kwenye maeneo yafuatayo. Kule Bahi tunajenga daraja moja, lakini pia tunajenga kule wilaya ya Chemba tuna kilomita 1.2 pale makao makuu ya wilaya. Lakini pia katika jiji la Dodoma tuna kilomita 25.21 ambazo tunazijenga katika mwaka huu wa fedha katika jiji la Dodoma, lakini madaraja matatu tunajenga pia. Halikadhalika kule Kondoa mji tunajenga kilomita 1 ya lami pale mjini, lakini pia Kongwa tunajenga kilomita 2 katika mji wa Kongwa, na pia pale Mpwapwa tunajenga kilomita 3 kwa maana ya mji wa Kibakwe na pale Kongwa mjini. Aidha, kuna mafanikio mengine ni kuongezeka kwa bajeti ya miradi ya barabara kama tulivyosema mwanzo, ambapo katika mwaka wa fedha 2021 tulikuwa na bajeti ya bilioni 12.4, lakini tulipofika mwaka 21/22 bajeti iliweza kuongezeka hadi kufikia bilioni 55.6, sawa sawa na asilimia 348.39. Lakini pia mwaka fedha 22/23 bajeti iliongezeka hadi kufikia bilioni 52.16 ukilinganisha na ile bilioni 12.4 iliyokuwepo awali, ambayo sasa na ongezeko la asilimia 320.65. Kwa hiyo unaweza kuona haya ni mafanikio makubwa sana kwa mkoa wa Dodoma, kwa TARURA kwa maana ya kuboresha matengenezo ya barabara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongezea bajeti mkoa wa Dodoma ya matengenezo ya barabara hadi kufikia asilimia 348, na kwa kiasi kikubwa imeweza kuboresha mtandao wa barabara wa jiji la Dodoma. Sisi kama TARURA mkoa wa Dodoma tunachomwahidi Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba fedha hizi tunaweza kuzitunza, lakini pia kazi zinazotengenezwa zilingane na thamani ya fedha. Tutasimamia kuhakikisha kwamba ubora wa kazi unaofanyika ulingane na thamani ya fedha. Lakini pia wito ambao tunaotoa kwa wananchi kuweza kutunza barabara, miundombinu ya barabara, kwa kuwa miundombinu ya barabara hii imejengwa kwa fedha nyingi, lakini fedha hizi ni kodi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa kutunza miundombinu ya barabara ili Barabara hizi ziweze kudumu katika muda ambao umepangwa.